Naitwa Zakia Lilumbulu, ni mfanyabiashara mgahawa, natokea Kijakefu Lindi. Nashukuru TRA kwa semina ambazo tumeipata, ingawa mwitikio ni mdogo kwa wafanyabiashara wa Lindi. Ilibidi tuwe wengi kwa sababu wafanyabiashara ni wengi. Hata kama ni muuza vitumbua, inahitajika haje kujua sheria zake na haki zake ni zipi. Na vile vile hizi elimu zitolewe mara kwa mara, kwa sababu kwenye biashara zetu tunakutana na changamoto nyingi. Kuna mteja mwingine unaweza ukahudumiana naye hajui hii huduma anayoipata anastahili kukata labda katika malipo withholding tax ni asilimia ngapi kwa ile huduma aliyoipata. Kwa hiyo wakati mwingine wewe kama mfanyabiashara ukimuelimisha mteja anahisi kama vile unamnyongea haki yake. Kwa hiyo katika ile misuguano kama hii, hii elimu itolewe kwa wafanyabiashara na watumiaji vile vile, kwa sababu wao wote wanastahili kupata elimu ili akienda kupata huduma ajue hii huduma ninayoipata iko katika kundi gani, nastahili kulipia kodi ipi.
Sawa. Na kwa mpaka sasa hivi unatuambia nini tofauti kati ya wewe uliyehudhuria na ambaye ameshindwa kufika?
Ambaye ameshindwa amekosa madini, kama hajui ataendelea kutokuwa hajui. Mimi ambaye najua na kuna vingine ambavyo nilikuwa sivifahamu, nimeendelea kuvifahamu. Kwa hiyo najua haki yangu na wajibu katika masuala ya kodi ni yapi.
Na mafunzo hayo yalihusisha juu ya jinsi gani unaweza kutumia mashine ya EFD, ubora wake, matumizi yake na changamoto zake. Washiriki wameweza kuelewa mafunzo hayo yaliyotolewa na maafisa kutoka TRA na wameelewa kwa ukubwa zaidi na upana wake. Na washiriki walipata fursa ya kuweza kuuliza maswali mbalimbali yatokanayo na semina na nje ya semina, na maafisa hao walijitahidi kujibu maswali kadri ya mujibu wa sheria inavyotaka. Na kwa wale ambao tumefika, nafikiri tumepata faida kubwa sana ya kupata elimu hiyo. Na niwakumbushe tu au niwajulishe wafanyabiashara wenzangu ambao kwa leo hawakuwahi, siku nyingine patapotolewa mafunzo na semina ya mafunzo kama haya, ni vizuri tukihudhuria. Kwa unapohudhuria tunaweza kupata ufahamu zaidi wa sheria za kikodi. Unapokosa kuhudhuria katika mafunzo kama haya, hata utambuzi wa kikodi unakuwa ufahamu. Wakati mwingine unakwenda ofisini ukaona kama unaonewa, kumbe sheria hauzifahamu. Kwa hiyo ni wasina niwaombe watakapoitisha mafunzo mengine, basi wafanyabiashara tujitokeze tuweze kuja kuelewa, na pale penye changamoto tueleze maafisa wetu, na penye maswali, penye majibu waweze kutujibu. Na yale ya kisera ambayo hawa hayawezi, ni vizuri wanaweza kuyachukua na kupeleka mbele ya safari kwa ajili ya kufanyiwa kazi na serikali yetu.
Kikao chetu cha wafanyabiashara na wametuelezea kwa habari ya namna ya ulipaji kodi na tini, namna ya utoaji tini unavyopatikana. Lakini vile vile tunashukuru kwa sababu wafanyabiashara wametoa changamoto zao na maswali yao waliokuwa nayo kadha wa kadha, wamejaribu kuuliza, na tunashukuru maafisa kupitia meneja wa huduma kwa watoa kodi amejaribu kutufafanulia vizuri na kila kitu kimeenda vizuri. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hiyo, na wafanyabiashara wamefurahi, wamepokea na wameunga mkono na tuko pamoja.
Una washauri nini ambao hawakufika?
Kwa wale ambao hawakufika, mimi binafsi na washauri vitu kama hivi ni vya muhimu sana kufika ili waweze kupata elimu zaidi, kwa sababu bila kufika hawawezi kupata elimu na wakapata kujua changamoto wanazokutana nazo, ili wakaweza kuondoa pia kero zao wakapata kusaidiwa. Ni vizuri waweze kuhudhuria mikutano kama hii, ni ya muhimu sana, maana wakikosekana wanakutana na changamoto kule, wanashinda mahali pa kuziwasilisha.